ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة، أولئك هم الكفرة الفجرة. Hizi ni aya 10 za mwisho katika sura ambayo tunaendelea nayo katika darsa ya tafsiri ya Qur'an, suratu Abasa. Aya 10 za mwisho kuanzia aya nambari 33 mpaka aya nambari 42. Fa idha jaat as-sakha, katika uchambuzi wa neno moja moja, neno as-sakha itakapokuja sakha, Mwenyezi Mungu anasema neno sakha ad-darbu bil hadidi ala al-hadid, katika maana ya kilugha inakuwa ni pigo kwa kutumia chuma juu ya chuma. Unapopiga kwa kutumia chuma, labda nyundo ya chuma au msumari, na unapiga juu ya chuma chengine, hutoka sauti yenye nguvu. Fayusma'u idhaka, basi itasikilikana wakati huo sautun shadidun, sauti yenye nguvu. Lakini hapa hapana madhumuni ya pigo la chuma juu ya chuma, ingawa hiyo ndiyo maana ya sah katika lugha ya Kiarabu. Hapa Mwenyezi Mungu ametumia mfano tu ili kuzielekeza akili za wale wanaokusudiwa na hiyo Qur'ani, wafahamu tu kama chuma kinapopigwa juu ya chuma huwa nini. Pengine hutoka moto pale, chembe zikauka kuna huko. Lakini hapa walmuradu huna, madhumuni ya hapa bisafa huwa almuradu bilqari'ati fi suratiha, ndo madhumuni yale yale yaliyotumika katika tamko la alqari'a. Alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a. Qari'a ni tukio la kutia hofu. Ukiacha alqari'a, wakati mwingine imekuja alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa. Haqa ndiyo qari'a, tukio la kutia hofu, tukio la kudundisha nyoyo za viumbe wote. Malhaqa ndio kitu gani hiyo haqa? Wama adraka malhaqa, na nini kimekujulisha wewe kiumbe hata ukajua pamekusudiwa nini kuhusu tamko hilo haqa? Mwenyezi Mungu tena baadaye mbele anaeleza madhumuni ya haqa. Kwanza kabla ya hapo anasema kadzabat Thamud wa Ad bil qari'a Walikadhibisha kaumu ya Thamudi pamoja na kaumu ya Adi. Thamudi walipelekewa Nabii Saleh na kina Adi wakapelekewa Nabii Hudi. Hawa wote walikadhibisha kuhusu Al-Qari'a, tukio la kutia hofu, wakasema hakuna, hakutotokezea jambo likatisha viumbe, watu wakaogopa, nyota kupukutika, mwezi kufutwa nuru, na jua kufutwa nuru, ardhi kupasuka, uongo mtupu, upuzi mtupu, aliyekufa kafa, hakuna chochote. Basi matokeo yake Mwenyezi Mungu akawaonyesha kwanza hapa duniani. Ikiwa duniani kayafanya aliyoyafanya, basi tambua chochote anachokiahidi yeye kwamba lazima kifanyike hapa duniani. Fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya, hawa kina Thamudu waliangamizwa kwa jeuri kubwa. Jeuri yenyewe ilikuwa ni kuonyeshwa jua kali, joto jingi, walipomtumbua ngamia wa Mwenyezi Mungu wa muujiza. Joto jingi, hatimaye wakaona kiwingu kina alama ya ubaridi ubaridi, wakasema hadha aridhun mumtiruna, hichi ni kiwingu ambacho tutapata mvua sasa hivi. Halafu wakatoka watu katika majumba wanafuatia kiwingu pahala uwanjani hivi kama mnazi mmoja, lakini haikuwa ni mvua, bal huwa mastajaltum, bali hilo ndo jambo mliokuwa mkilifanyia haraka, haliwi haliwi, lete tulione. Rihun, ulikuwa ni upepo, fiha adhabun alim, ndani yake mna adhabu yenye kutia uchungu. Tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, upepo huo ulikuwa unaangamiza kila kitu kwa amri ya Mola wake. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, wakawa hawaonekani chochote katika mji ila majumba yao mabovu yaliyoharibiwa haribiwa. Wa amma adun, tena katika aya nyingine nasema kina Adi hawa fauhliku birihin. Hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha nini? Qaria, walikadhibisha qaria, waliangamizwa kwa upepo sarsarin, wenye kuvuma, atia, huku ukitoa sauti. Sakharaha alaihim, uliwavumia juu yao upepo huo, sab'a layalin, kwa muda wa masiku 7, wa thamaniyata ayamin, na michana 8, yani wiki nzima, kuanzia Jumanne mpaka Jumanne nyingine labda. Husuman, dakika moja, spidi moja. Fatara alqauma fiha sar'a, basi kama utatokezea pahala hapo utawaona watu wote wamepiga magoti wamekufa. Fahal tara lahum min baqiya, unadhani unaweza kumuona katika watu hao waliokuwa wakiishi wakati huo yoyote mtu kabakia anakwenda akirudi kwenye kijiji? Hiyo ndiyo qaria. Hapa duniani Mwenyezi Mungu ameshaonyesha qaria, akisema kuhusu habari ya mwisho wa ulimwengu yatakayotokezea kwenye mwisho wa ulimwengu. Basi naam, jua kwamba aliosema ni Mwenyezi Mungu, amemiliki kila kitu, ni kwamba atafanya hivyo. Kwa hivyo hii saqa ndiyo ile ile muradi ya qaria iliyokuja fi surati katika sura zake. Wakati mwingine alhaqa, wakati mwingine qaria, au wakati mwingine hal ataka hadithul ghashiya, je, imekufikia hadithi ya tukio litakalofunika kila kitu kisionekane. Wujuhu yawmaidhin khashi'a, ziko nyuso siku hiyo zitanyenyekea, zitadhalilika, ziogope, zione haya. Absaruha khashi'a, macho yao yamekodoka, yamedhalilika. Alimradi hiyo ndio tokeo la kudumisha nyoyo. Kwa hivyo wahiya tama, au kwa lugha nyingine hii saqa ndiyo qaria, ndiyo alhaqa, ndiyo ghashia na ndiyo tama iliyokuja kwenye aya nyingine katika sura tuliyoacha baada kabla ya kuingia kwenye Abasa, yani Naziati. Kule ilikuja aya fa idha jaat tammatul kubra, wakati litakapokuja hilo tokeo liitwalo tama, ndiyo qaria, ndiyo haqa, yani jambo la kutisha, jambo la kutia hofu. Itakutosha hofu hiyo kutokana na matokeo ambayo yatatajwa katika sura inayofuatia mbele. Punde baada ya kumaliza Abasa, tutaingia katika sura nyingine Takwir. Katika sura Takwir Mwenyezi Mungu atatoa picha maalum, sura maalum, uwe kama unaona mbele yako jambo hilo linafanyika sasa hivi. Atakutajia mambo ambayo atayafanya.
Ndiyo maana akasema kwamba ni tokeo la kutisha, tokeo la kudundisha nyoyo. Hatobaki mtu na mawazo yoyote kwamba labda kuna mwanawe au mama yake au baba yake au mkewe au mumewe au kuna wanyama wake ngamia wenye mimba ya miezi 10 tayari kuzaa sasa hivi, labda anatamaa naye. Atasahau mtu kila kitu kwa tokeo hilo. Wa hiya qamatul kubra. Wa yakunu nadhiruha dhalika, na itakuwa onyo la tokeo hilo as-sautu al-ha'il, ni sauti ya kutisha, alladhi, sauti ambayo yahduthu min takhribil kauni, itatokezea katika ubomokaji wa ulimwengu. Ulimwengu na mwisho wake, kila kitu kina mwisho wake. Haya yote yanayoonekana sasa hivi yatakuja kubomoka, yataharibiwa. Wa waqa'a ba'dhu ajramihi ala ba'd, na baadhi ya kuta zake na majengo yake na miti yake yaangukiane juu ya jengine kuangukia mwingine, hivyo itakavyokuwa. Vya juu mbinguni vitaanguka ardhini, vya ardhini vile vile vitikiswe, vilioko chini vitoke juu, kama ilivyotajwa katika baadhi ya aya, idha zulzilatil ardu zilzalaha, wakati itakapotetemeshwa ardhi mtetemesho wake mkubwa, wa akhrajatil ardu athqalaha, na ikatoa ardhi mizigo yake iliyobeba. Ardhi imebeba mizigo mizito kuanzia walio hai na waliokufa wako ardhini. Kuna petroli zao, kuna bahari ndani yake, mimea, wanyama, dhahabu, majabali, kila kitu imebeba ardhi. Utafika wakati ardhi utoe mizigo yake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na binadamu atakapoyaona hayo, waqala al-insanu ma laha, atasema mwanadamu ina nini ardhi leo, mbona hivi? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itasimulia habari zake nyingi zilizofanywa juu yake. Kuna mambo yamefanywa ya kufurahisha ardhi, itasema ardhi waliosujudu, waliokaa kitako, wakadarisi vitabu vya Mwenyezi Mungu. Itatoa ardhi habari rasmi kwamba nafasi hii alikuwa akiitumia fulani kwa miaka mingapi, kwa muda gani, akafanya nini. Na kama ardhi juu yake imefanya mabaya, ardhi itasimulia katika chumba hichi alikuwemo fulani na fulani, wakaingia ndani, wakafunga madirisha na milango, wakavua nguo zote, wakafanya hivi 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 hivi. Tuhadithu akhbaraha, na itasimulia ardhi kwa uwezo gani? Bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako aliyekuumba ameifunulia amri ardhi, sema. Bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako ameifunulia ardhi iseme. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ya kutisha yenyewe. Wa min thamma, na wakati huo sumiyat saqa, ndiyo maana hapa ikaitwa saqa wa qaria, na wakati mwingine haqa. Na aliposema Mwenyezi Mungu likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kuhusu sha'nun ay shughlun, bado tunaishi katika maana mufradati, alafu tutaingia katika maana aljumli. Aya hizi za mwisho tutaziingia katika maana yake ya kijumla, na baada ya kumaliza maana ya kijumla tutaingia baadaye katika al-idhahu, uwazi wa kila aya namna gani inapokwenda. Lakini kwanza tuko katika sharh al-mufradat, maana ya haya maneno moja moja. Sha'nun ay shughlun, kila mtu atakuwa na mshughuliko mkubwa, shughuli. Unamjua binadamu tena akipatwa na shughuli kwake huwa jambo kubwa, hata kama ni jambo la mwili wake. Ndani ya mwili wake pana kijijino kimefanya matata, kimetoka pango, basi kwa binadamu ishakuwa mshughuliko mkubwa. Hana mazingatio ya kutia saini issue voucher za watu wala bill of lading wala masaruni, na inabidi kwa siku ile ndo watu wamsamehe. Ana OD, off duty, akapumzike nyumbani. Ana pahala katika mwili wake kijijino, kila kitu kizima katika mwili pana kipande cha kijijino kimetoka pango. Hana tena fikra yoyote na kupumzika, akacheka na kufurahana. Sikwambii tena mshughuliko wenyewe ni huo wa kubomolewa ulimwengu. Na alama ya kubomolewa ulimwengu ni kwamba watu sasa wanaelekea kwa Mola wao kuhesabiwa. Wakati huo mtu ameshakuwa mbele ya macho yake anayaona yale yote ambayo kayafanya, Hapa katoa roho ya mtu kaua, pale pahala pengine kazini sana, kuna pahala amelewa yeye chakari, watoto wake wanakufa na njaa kule. Yale mambo yote yanakuja katika view, anayaona kwenye television. Lazima awe na hofu na lazima awe na mshughuliko. Sasa hana habari lolote, hata umwite vipi. Aliposema Mwenyezi Mungu katika aya hizi sha'nun, ili sha'nun shughlun, na aliposema yughnihi, hiyo shughuli yenyewe ya kumtosha, ai maana yughnihi yasrifuhu, shughuli hiyo itamuondoa yeye, wayasudduhu an musaadati dhawi qarabatihi, na itamzuilia kabisa shughuli hiyo kutokana na kutoa msaada wowote wa jamaa yake aliyomkurubia kwa nasabu. Jamaa aliyomkurubia kwa nasabu, yani wale wadamu wake hasa wanaorithiana kama mama, baba, mtoto, mke, wale hana habari nao tena. Ujue hapa binadamu ameshughulika sana na haya mambo yako waziwazi. Hata hapa duniani mtu akipatwa na jambo huwa hana habari na mwanawe, hana habari na mke, hana habari na mama. Akipatwa na jambo hasa hapa duniani, mathalan yumo kwenye chombo anasafiri baharini, ikatokezea cha kutokezea, chombo kinapata tabu, kinapigwa makofi na bahari, wimbi nje, wimbi ndani, na sasa hicho chaelekea chini kuzama. Pale mtu hughafilika kama ana mwanawe mchanga kasafiri naye, inakuwa ni papatu papatu, kila mmoja rabbi nafsi yangu, rabbi nafsi yangu. Anaweza mtu kumzamisha mwenzio ili aokoke yeye, amkamate hivi, ampandie hivi, atoke yeye baharini. Hivi ndivyo inavyoonekana hapa duniani, kuachilia mbali kufika huko kwa hala kwa kufika. Kwa hivyo maana ya yughnihi ai yasrifuhu, hii shughuli itamuondosha mtu kabisa katika mazingatio yoyote. Tena isitoshe, wayasuddu an musaadati dhawi qarabatihi, na itamzuilia kabisa kutokana na kutoa msaada wowote kwa jamaa zake waliomkurubia, ambao ni toka nitoke, damu nzito kuliko maji, hakuna tena damu nzito kuliko maji. Halafu katika aya hizi za mwisho hizi tutakutana na tamko la musfira, wujuhu yaumaidhin musfira. Neno musfira ai mudhia, ni zenye kutoa nuru nyuso za watu siku hiyo, baadhi ya nyuso mushrifatun, zimetakata zinang'ara. Yuqalu, kwa sababu husemwa katika lugha ya Kiarabu na Waarabu, asfara subhu, imepambazuka asubuhi. Maana ya asfara, idha daa, pale inapotoa mwangaza jua likatoka, inaambiwa asfara. Hata kwenye Qur'ani kuna aya isemayo wasubhi idha asfara, na asubuhi nayo vile vile wakati inapopambazuka, yani inapotoa nuru. Kwa hivyo neno musfira imetokana na ile wasubhi idha asfara, na wakati ule ni wakati wa pambazuko, ni wakati wa kutoka nuru, giza lote linatoweka, na sasa watu wanaanza kuonana na shughuli za dunia za mchana zinaanza. Huyu anakimbilia marikiti, na mwingine hospitali, na mwingine school, na mwingine garage, na mwingine pahala pengine. Musfiratun mudhi'atun mushrikatun, yuqalu asfara subhu idha daa. Na vile vile wa wujuhu yaumaidhin, au nyuso hizo mustabshira, ni zenye kufurahi. Mustabshira vile vile farha, nyuso hizo mbali ya kung'ara, bali zina furaha. Bima nalat, kwa yale ambayo zimepata nyuso hizo furaha yake. Wakati wa tokeo la kutokezea nyuso zimeshafurahi, kwa sababu katika televisheni yake mtu anaona mazuri matupu. Hapa yuko kwenye kiamu laili, hapa anasoma, ameshika msahafu anasoma Qur'ani, pahala pengine anatoa zaka yake, pahala pengine anahiji Baitullahi alharam, pahala pengine yumo kwenye saumu kuanzia za fardhi na za sunna, anafurahi kuona mazuri mambo. Hapa amekaa na Waislamu wenzie wao wana durusu kitabu cha Mungu, hapa amekaa wanafanya hivi, hapa wanafanya cha kheri, chochote kile. Ndio maana ikawa zinang'ara na binadamu hawezi kuficha furaha. Hivi ndivyo nature yake aliyoumbwa nayo na Mola wake.
Hawezi kuficha furaha katika uso wake na hawezi kuficha machungu au huzuni katika uso wake. Akipatwa na jambo binadamu utaona ndani ya uso wake mna furaha, na akipatwa na jambo la kumshughulisha baya, la kumsawijisha, basi uso wake kumtizama tu unaanza kumuuliza, mbona hivi leo kichwa kinauma, tumbo linauma? Kumbe ana mambo makubwa kabeba ya kubwa na ya kujaa. Haumwi na kichwa, haumwi na tumbo, ni kwamba leo ya tatu nyumbani moshi haujafuka, na anavinyangalika vidogo vidogo, havijui kupata na kukosa. Hana furaha, hawezi kulificha jambo hili mtu, hata acheke vipi. Njaa imembana mtu, basi ndani ya uso wake inaonekana. Na wakati wa furaha vile vile hawezi kujidai akanunanuna akaificha, lazima itokeze. Ndiyo Mtume Mwenyezi Mungu akijulikana kwa anapofurahi na akihamaki. Anapofurahi uso wake unakuwa kakitaatu kamari, kama utafikiri kipande cha mwezi cha siku tarehe 13, 14 au 15. Na anapoghadhibika, wayaghdabu lillahi, na anahamaki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi uso wake unasawijika, unakuwa kasirfil ahmar, kama shaba nyekundu. Na maswahaba wakimtambua Mtume kwamba leo pana kazi kubwa hapa, liko jambo Mtume kishakerwa sana hapa, uso wake unapiga namna kama hiyo. Sikwambii tena itokezee siku hiyo. Hapa duniani mtu ana jambo dogo tu, mbuzi, vijineno vidogo tukaambiwa na mtu omkera. Sikwambii tena kuna matokeo ya kwenda kukaa kwenye jahannam milele. Picha zinakuja si nzuri. Ana hakika daftari lake ndio anapewa kwa mkono wa kushoto au anapewa nyuma mgongo, zunguka huku pokea. Wengine wanapewa kwa mkono wa kulia, tayari ishara ya kheri. Wengine nyuma ya mgongo na wengine kwa kushoto, ni ishara mbaya. Hapo hapo mtu anajijua kwamba mimi naingia pahala pabaya sasa, bila shaka uso wake lazima usawijike. Kwa hivyo neno mustabshira ay farha bima nalat, kwa yale ambayo nyuso zimepata. Walghabara, na tutakutana na neno ghabara. Ghabara ma yusibu linsanu min alghubari, ni kile kinachompata mwanadamu katika vumbi vumbi. Halafu tarhakuha, tarhakuha ay taghshaha, maana yake ni kufunika. Walqatara, tarhakuha qatara, neno qatara sawadun, ni weusi. Binadamu atafunikwa na weusi kadukhani, kama moshi. Walfajara, na pale iliposema kwenye aya ulaika humul kafaratul fajara, neno fajara wahiduhum fajirun, akiwa mmoja huitwa fajir, yani muovu, criminal. Wa huwa alkhariju min hududillahi, na huyu fajir maana yake ni mtu ambaye katoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, anaishi atakavyo yeye. Almuntahiku lihurmatihi, ambaye yeye kavamia na kutenda mambo ambayo yameharamishwa, huyu ndo anaitwa fajir. Baada ya kupata maana hizo katika sharh al-mufradat, sasa tunaziingia hizi aya 10 za mwisho katika maana yake ya aljumali, maana yake kijumla. Anasema baada an addada subhanahu alaahu ala ibadihi, huko tunakotoka nyuma kabla ya kuanza aya hizi za mwisho katika sura hii ya Abasa, baada ya kuzitaja kwa idadi Mwenyezi Mungu neema zake juu ya viumbe wake, juu ya waja wake, wadhakarahum biihsanihi, akawatajia na kuwakumbusha wema wake alowafanyia waja wake, ilaihim fi hadhihi alhayati, katika maisha haya ya kidunia, wabayana, na akabainisha katika aya tunazotoka nazo nyuma, annahu, ya kwamba la yambaghi lilaqil, haifai hailaiki kabisa kwa kiumbe binadamu mwenye akili timamu, baada kulli ma raa, baada ya yote aliyoyaona ambaye Mola wake amemtajia neema zangu, amefanya hivi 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 hivi. Pale tulipozungumza katika aya zile, falyanzur linsanu ila taamihi, hebu naangalie mwanadamu kwenye chakula chake, atakuta hakuna pengine popote alipopata isipokuwa anna sababna almaa sabba, sisi tumemimina maji mmimino wa ajabu kabisa. Baada ya kumimina maji kwenye ardhi, thumma shaqaqna al-ardha shaqa, kisha tukaipasua ardhi mpasua ajabu kabisa, Mzizi mwembamba kabisa, mbegu iliyooza kabisa ikavuruika, ati ina uwezo kutoboa ardhi ambapo ilikuwa sururu na dunda kwenye ardhi haitoboki. Sasa baada ya kuingia maji kwenye ardhi, ardhi imekuwa pumbavu kabisa, tope tu. Faambatna fiha habba, basi tukaotesha sisi kuanzia nafaka za chembe chembe, ngano, mpunga, mtama, hivi mahindi, maharagwe, ni kadha. Faambatna fiha habba wa inaban, na mimea mingine kama mizabibu, wa qadban, na hata mboga mboga, wa zaituna, na mizaituni, wa nakhla, na hata mitende vile vile, wa hadaika ghulba, na mabustani yaliyosongomana miti yake yakajazana kiza, huwezi kuona mbele, wa fakihatan wa abba, na matunda namna kwa namna, na hata malisho ya wanyama vile vile yamo. Wanyama wapate tabu, binadamu wapate tabu. Haya yote Mwenyezi Mungu aliyafunga kusema mataan lakum, ni matumizi kwa ajili yenu binadamu, wali an'amikum, na kwa ajili ya wanyama wenu. Sasa baada ya kutaja Mwenyezi Mungu kwa idadi neema hizo, na akabainisha ya kwamba haifai kwa mwenye akili baada ya kuyaona haya mbele ya macho yake, anayathibitisha kwamba hakuna dola wala nguvu yoyote wala sayansi yoyote ambayo imeyafanya haya. Hawa wanaotikisa ulimwengu wa Marekani na wengine, hakuna aliotaja kwamba yeye kateremsha mvua, kwamba yeye kafanya nafaka ya muhindi, kwamba yeye kafanya hivi na hivi, mzabibu kaumba yeye, kitu kadha kadha kafanya yeye, factory yake imetoa hivi na hivi. Hakuna. Baada ya kutajiwa haya binadamu na akayaona mbele ya macho yake anayatumia, haimfalii mwenye akili an yatamarrada, kufanya kiburi, kufanya jeuri, an taati sahibi hadhihi ni'ami, kufanya jeuri au kiburi ya kumtii yule bwana mwenye neema hii. Ikawa hajali kwamba sasa watu wanaitwa wakaswali, ana habari naye. Ikawa hajali kwamba sasa mwezi umefika watu kuingia katika ibada za kiroho na kiwiliwili katika siyam, ana habari nazo, na pengine atamke maneno ya ufidhuli kwamba hawa wana njaa tu. Wewe unadhania mtu aliyejaza friji lake kama mimi kila aina ya juice na soda na matunda na faluda na mapuding, unadhania atakaa na njaa mchana kutwa? Ni ufakiri tu ndio hauna mwanzo wala mwisho, ndio maana wakajidai ibada hizi. Haimfalii binadamu baada ya kuyaona haya kwa macho yake akafanya jeuri ya kumuasi Bwana mwenye neema hizi, neema hizi ambazo aljisami ni kubwa mno usiokadirika. Basi baada ya Mwenyezi Mungu kuwataja hayo, sasa aqaba hadha, amefuatisha nyuma ya haya bitafsili baadhi ahwali yaumi alqiyama, kwa kupambanua baadhi ya hali zitakazokuwa siku ya Kiyama, wa ahwalaha, na vitisho vyake, allati, vitisho ambavyo tujibu alfaza, vitalazimisha mtu afadhaike, walkhawfu minhu, na kupata hofu kubwa kutokana na hayo. Nini maana ya Mwenyezi Mungu kutaja neema kule kwanza, halafu baadaye akataja vitisho vya Kiyama hivi? Liyad'u dhalika ila taamuli, ili imwite kiumbe kupewa nafasi ya mwisho ya kuzingatia kabla ya kufikiwa na raiba almanun, msiba wa mauti. Anapewa tena nafasi ya mwisho kwamba wewe binadamu na akili, rasilimali yako bado ungali nayo, rasilimali yako ni uhai. Na hapa halisemeshwi gogo la mnazi wala ukuta, anasemeshwa kiumbe ambaye anafikiri, anapanga na kupangua, anapenda mazuri kuanzia katika mwili wake, anapenda vitamu vitamu kula katika mdomo wake, anapenda raha za kulala pazuri, anapenda hivi na hivi. Ametajiwa neema maksusi, halafu akaambiwa lakini kwamba siku ya vitisho. Sasa maana yake hapa liyaduuhu, ili Mwenyezi Mungu amwite huyo kiumbe chake, au yapate kumwita mambo hayo, ila taamuli, kuelekea kwenye kuzingatia, fima madha, katika yale ambayo yamepita, minadalaili, miongoni mwa dalili, allati, dalili ambazo turshidu ila wahdaniyatihi, zinaongoza kuelekea katika upweke wake Mwenyezi Mungu, wa qudratihi, na uwezo wake mkubwa Mwenyezi Mungu alionao, wa sihhati albahthi, na kusihi kwamba ufufuo upo, Mwenyezi Mungu atafufua viumbe, wa akhbari yaumil qiyama, Na ukweli wa matokeo yote na masimulizi yote siku ya Kiyama, allati jaat ala alsinati rusulihi, ambayo habari hizo zimekuja kupitia juu ya ndimi za wajumbe wake, yani mitume. Wayatazawadu, na hapa maana yake binadamu akishakuyakinisha hayo apate kuchukua zawadi sasa kwa huo umri wake uliobaki. Maana umri ni rasilimali ya baki nasibu, haijulikani ataishi miaka mingapi mtu duniani. Kuna wanaobahatika wakafika mpaka 60 na kuendelea, na akifika 60 basi iko tafsiri ya Qur'ani inayofasiriwa kwamba awalam nuammirkum, je, hatujakupeni umri binadamu mtakataa? Ma umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkara, anaweza kukumbuka yoyote anaotaka kukumbuka kwa umri huo, umri wa kutosha kabisa. Isitoshe umri huo, wajaakum, ukianza kuona nywele nyeupe katika mwili wako sasa unateremka chini, unarejea kutoka sasa. Sasa tena ndio unakunjwa kunjwa. Ulikuwa ukienda, ulikuwa ukipanda na sasa wateremka tena chini. Ukianza kuona nywele nyeupe katika mwili wako sasa wateremka chini, unarejea kutoka sasa. Na huyo ni muonyaji sasa, kwamba tena angalia vizuri sasa, jipanie sasa kuelekea kwa Mola wako, taka radhi ya Mwenyezi Mungu sasa, taka msamaha wake sasa, yaliyopita yamepita sasa, na Mola wako anafurahi mno mja wake ukitaka kurejea kwake anafurahi mno, na milango iko wazi. Lakini kabla haijafika siku jua likatokea upande wa magharibi, ikitokezea hivyo basi mlango umefungwa, au kufika katika sakarati maut, roho inapokatika, wanataka kufa pale, hata utoe istighfar namna gani, Mwenyezi Mungu hatukubali tena. Lakini madhali mzima, mambo unayataka na wewe anakotaka, unapendeza duniani na uwezo unao wa kuyakabili mambo yanakufurahisha, ukajizuilia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, na ukakabili mambo sasa ya kumtii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Mola wako karibu, ahlan wa sahlan, anakuhitaji mja wake bado. Na wayatazawadu bisalihi al-a'mali, anatakiwa binadamu kwa hayo achukue zawadi ya vitendo vyema, allati takunu nibrasan, vitendo vyema vitakuwa ndiyo tochi, yudhiu amamahu, tochi itakayomulikia mwangaza mbele yake, fi dhulumati hadha al-yawmi, katika viza vya siku hii ambayo Mwenyezi Mungu anaitaja, fa idha jaat as-saqa. Baada ya kumaliza hiyo maana ya aljumali, na sasa tunaingia katika al-idah, kuweka uwazi wa kila aya. Sasa tafsiri yake tunaianza sasa. Aliposema Mwenyezi Mungu fa idha jaat as-saqa, ay yani fa idha jaa yaumul qiyama, itakapofika siku ya kiyama, yani siku ya kisimamo. Tokeo lake hilo ina maana watu wanachungwa kuelekezwa katika kisimamo cha muda mrefu ili kuhukumiwa walioyafanya. Pahala ambapo jua hili liliyoko kiasi cha maili 93 milioni umbali na ardhi ilipo, basi litasogea liwe kiasi cha maili moja tu na watu walipo vichwa vyao. Ni pahala panapotisha, ni pahala pazito, ni pahala penye tabu kubwa mno. Hajapatapo mtu kusimama pahala pa dhiki tokea kufahamu kwake duniani, isipokuwa atasema leo niko pahala penye dhiki kweli kweli. Hajafika zamu yake kuitwa fulani bin fulani, sogea sasa zamu yako. Hata haijafika zamu yake bado, yuko tu pahala pale anasimama anangojea kuitwa. Basi ile kusimama pale tu peke yake ni adhabu. Pahala hapo watakwenda viumbe Waislamu kwa Nabii Adam, baba wa viumbe, wamwambie ya kwamba tutakie kwa Mola wako shifaa, tukae pembeni. Yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli chengine isipokuwa ni hicho. Nabii Adam atasema lastu laha, mimi siyo mwenyewe mwenye amri ya siku hii, sikupewa mimi hiyo ashafaatul uzma, sikupewa. Hebu mjaribuni Ibrahim pale, yeye ni Khalilur Rahman, yule ana cheo cha kwamba yeye ni Khalilur Rahman, watakhadha Allah Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahimu ni mwandani, yani kipenzi wa ndani. Hebu mwendeni kaseme naye. Wakimwendea Ibrahimu, naye pia anasema Lastu laha, mimi siye mwenyewe. Mjaribuni huyu Nabii Musa kalimullahi, ambaye yeye ni mnenezwa, amesemeshwa na Mwenyezi Mungu maneno huyu. Wakallama Allahu Musa taklima. Wakimwendea Nabii Musa anasema ana lastu laha, mimi siyo mwenyewe, mwendeeni huyu Isa, huenda yeye akakupeni ufumbuzi, kwa sababu yeye ni Abdullahi wa kalimatuhu, mja wa Mwenyezi Mungu na ni neno lake tu. Yeye amekuja duniani kwa mwanamke mmoja bila mwanamume, huenda akawa na hilo. Wakimwendea Nabii Isa anasema lastu laha, mimi siye mwenyewe, mjaribuni huyu mtume wa mwisho Muhammad. Watu wakifika kwa Nabii Muhammad kuleta maombi yao kwamba tuombe ya Rasulullah, hii maukifu ya kiyama imekuwa ngumu, hali nzito sana. Nabii Muhammad atajibu ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenyewe, mimi ndiye mwenyewe, subirini, natekeleza ombi lenu. Anakwenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye arshu Rahmani, anafika katika arshu Rahmani sajidan, anaporomoka pale kwa khushui kubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, anasujudu pale muda mrefu katika sijida, anasema maneno yake pale. Na katika maneno atakayosema pale Mwenyezi Mungu hatimaye anamwambia ya Muhammad, irfa ra'saka washfa tushaffa. Basi basi Muhammad, nyanyua kichwa chako, ombea, nitakukubalia. Ila tu unayemwombea lazima awe ni mfuasi wako, amekufuata katika dini, sio jamaa hapa wa damu wala nini, hapa ni mfuasi katika dini. Na Nabii Muhammad atapoinua kichwa chake kwa kupata amri hiyo, atasema inni la as'aluka Fatimata binti, na mimi leo Mwenyezi Mungu sikuombi habari ya Fatima mwanangu mwanamke, wala as'aluka mali wala hivi wala hivi, innama as'aluka ummati ummati, ninachokuomba sasa Mwenyezi Mungu ni ummati wangu alionipata katika mafunzo yangu, aliyekupwekesha, aliyepata mwenendo wangu mimi, akaacha mambo yote ya uzushi katika dini, huyo ndo ninamuombea leo mimi hapa shufaa. Kwa hivyo fa idha jaat as-saqa, fa idha jaa yaumul qiyama, itapofika siku ya kisimamo, hina yahduthu dhalika as-sautu, wakati itapozuka hiyo sauti ya kutisha, alhailu, sauti ya kutisha, alladhi yasikhu alasma, ambayo sauti hiyo itaweza kuvuma kwenye masikio, wayasukuha bishiddatin, na kuyazibua kwa nguvu yake. Fama a'dhama asafu lkafirina wama ashaddu nadamihim, ni ukubwa ulioje wa majuto na masikitiko watakayokuwa nayo hapo katika makafiri, na ukubwa ulioje wa majuto yao watakayokuwa nayo hapo. Waliosema hayawi yote yamekuwa sasa, la uongo lote limejitenga, kweli imesimama. Hii sauti itakuwa ni katika nafhatil ula, ule mpulizo wa mara ya mwanzo, lakini katika nafhatu thania itakuwa sauti ina maneno maalum ya kuharibiwa ulimwengu. Ni mparaganyiko wa sauti yenye fadhaa ile kubomoa masikio, ni sauti ya kitisho ya kumtoa mtu akili yoyote akawa si barabara. Yule aliyekoko nje kule atakuingia ndani, na wale wako ndani ya nyumba atakutoka nje, kwa sababu ardhi imekuwa inakwenda ovyo ovyo, tikisika. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu, kwa sababu inna zalzalata saati, hakika tetemeko la ardhi katika saa ya Kiyama, shay'un adhim, ni jambo kubwa sana. Yauma tarawunaha, siku mtakayoona tokeo hilo, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, tadhhalu kullu murdi'atin, atakitupilia mbali kila mwanamke mnyonyeshaji, kuanzia kibinadamu na mnyama, hata kama mtoto yuko kwenye chuchu ananyonya, atamtupilia mbali. Watadau kullu dhati hamlin, na atazaa kila mwenye mimba japokuwa changa, hamlaha, mimba yake. Watara nnasa sukara, na utaona watu wamelewa. Wama hum bisukara, hawakulewa pombe, walakina adhaba Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ya siku hiyo kubwa mno. Tayib, Fa idha jaat as-saqa, ama pulizo la kutoka makaburini haitokuwa ni kelele ya kuzibua masikio pekee, bali ni maneno maalum anayatoa malaika Israfil kuwaambia viumbe wote, ayatuha al-idhamu an-nakhira, ayatuha al-luhumu an-nasira, qumu li fasli llahi wa qada'ihi, enyi mifupa iliyovurugika, enyi nyama zilizotapanyika na ardhi, simameni viumbe nyote sasa hivi kwa ajili ya kwenda kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu kuhukumiwa sasa hivi. Basi viumbe vyote vitafahamu nini inatakiwa siku hiyo, na kila mmoja atatoka juu kaburi lake. Na kuna watakaotoka makaburini mwao hali ya kuwa vinywa vyao vyanuka pombe, kwa sababu amekufa na ulevi. Na mtu atafufuliwa siku ya Kiyama na ile hali yake ya mwisho aliyofia nayo. Akitoka roho amesujudu, anatoka kaburini amesujudu vile vile. Akitoka roho hali ya kusahirimia hija, anatoka kaburini vile vile, labbaika allahumma labbaika, nimekuitika Mwenyezi Mungu, nimekuitika. Labbaika la sharika laka labbaika, nimekuitika Mwenyezi Mungu, huna mshirika na wewe, nimekuitika Mwenyezi Mungu. Innal hamda, hakika ya sifa, wan ni'mata, na neema zote, laka ni zako, wal mulk, na ufalme pia ni wako, la sharika laka, huna mshirika na Mwenyezi. Akifa mtu katika hali ile, anafufuliwa kiyama mulabbiyan, ni mwenye kutamka talbia. Lakini akifa juu ya kitendo cha zinaa, anafufuliwa juu ya kitendo cha zinaa, ili awe anakwenda mbele ya Mola wake na ushahidi kamili, hana excuse yoyote kumwambia Mwenyezi Mungu manake. Tayib, basi fama a'zamu al-kafirun, fama a'zamu asafu al-kafirina, ni ukubwa ulioje wa masikitiko ya makafiri wakati huo. Wama ashaddu nadamihim, na ukubwa ulioje wa majuto yao makafiri wakati huo. Thumma fassala ba'd ahwali hadha al-yawm faqal, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapambanua baadhi ya vishindo vya siku hii kwa kusema, yauma yafirru al-mar'u min akhihi, siku ambayo atakimbia mtu kumkimbia ndugu yake, wa ummihi, na kumkimbia mama yake, wa abihi, na kumkimbia baba yake, wa sahibatihi, na kumkimbia hata mkewe ambaye alikuwa akilala naye na kuamka naye na kuzaa naye, wa banihi, na hao watoto vile vile atakimbia. Likulli mri'in minhum, kwa kila mtu miongoni mwa hao viumbe siku hiyo, yaumaidhin, siku hiyo, sha'nun, ana jambo, ana mshughuliko, yughnihi, wa kumtosha yeye tu, hataki kusikiliza jambo la mtu mwingine au dhiki yake. Maana ya maneno haya, yauma yushghilu kullu mri'in ma yusibuhu, siku ambayo itamshughulisha kila mtu jambo ambalo limempata yeye, min alahwali, katika vishindo. Fayafiru, basi atakimbia binadamu, mimman, kumkimbia yule ambaye yatawahamu, anatuhumu, anatilia tuhuma, anatilia shaka, hana hakika, lakini kwa vile ilivyo tulivyohusiana, nani yule ndugu yangu yule, hey. Hapa akiniona itabidi tuombane tena hapa, tusaidiane hapa, kwa hivyo sitaki nione, anampiga chini. Yatawahamu, anamtilia tuhuma nduguye, mama yake, baba yake, mwanawe, annahu yataallaqu bihi, kwamba yule kwa tulivyo mimi na yeye atagandamana na yeye, lazima kumtaka nisaidie mwanangu we hivi na hivi. Na naam, wakikutana kweli hivyo ndivyo atakaposema yoyote kumwambia jamaa yake, ndivyo atakavyokuwa. Wayatlubu maunatahu, na anakimbia kwa sababu anasema kwamba huyu atataka kuandamana na mimi anipate, na halafu atake msaada nimsaidie, ala ma huwa fihi, juu ya mambo ambayo anayo yeye. Fayatawara min akhihi, basi mtu atajificha asionekane na ndugu yake, bal min ummihi, bali atajificha hata mama yake aliyemchukulia mimba miezi 9 asimuone vile vile, wa abihi, na baba yake vile vile, bal min zawjihi, bali atajificha mpaka mkewe asimuone, allati, Mkewe ni mtu ambaye hiya alsaqu nnasi bihi, huyu ni mtu aliyegandamana zaidi na watu kuliko mtu mwingine yoyote. Huyu mke huyu nafasi yake nafasi nyingine kabisa, au huyu mume huyu nafasi yake ni nafasi nyingine kabisa. Hawa kina baba na mama hawa na ndugu, baba yeye ndiye imetoka nasla ya kizazi kwenye mfupa yake kuanzia migongoni na kila pahala, min sulbi abi. Akishamtema mtoto yamekwisha, hakugandamana naye tena yule mtoto. Kama akagandamana naye katika ule umri wa kulelewa ule, kumsaidia kwa chakula na malezi hivi na hivi, lakini akija akijiweza mtoto kidogo kisha bale anaanza kuvumbua njia za uchumi, baba mtu hana mzigo tena. Mtoto sasa na mambo yake, na nyumba yake, na mkewe, na wanawe, yuko kwingine. Mama mtu vile vile atakuwa naye mwanawe kwa siku fulani tu, lakini mtu anayegandamana na mwenziwe ni mke na mume. Hawa wanagandamana sana. Hata Mwenyezi Mungu kufika kusema hunna libasun lakum, hawa wanawake hawa ni kivazi kwa nyinyi wanaume. Mfano wake imekuwa kama ni nguo, huwezi kwenda bila nguo, na imekuwa mke hivyo hivyo, huwezi kuishi bila mke. Wa antum, na nyinyi wanaume vile vile, libasun lahunna, ni nguo kwao wao. Kama ilivyokuwa nyinyi hamwezi kuishi maisha ya raha mustarehe mpaka muwe na wake majumbani, basi vile vile wake vile vile wanawake vile vile hawawezi kupitisha uhai wao barabara hata kibinadamu mpaka wawe na waume vile vile majumbani. Wa antum libasun lahunna. Kwa hivyo pamoja na mgandamano ulioko baina ya mke na mume, kuna siku ya kukimbiana, kuna siku ya kutokujuana, kuna siku kila mmoja amuone mwenzake adui, aogope kukutana naye. Wakad kana fi dunya yabdhulu nafs, na mtu pengine duniani alikuwa akiitoa muhanga mpaka nafsi yake, pako pahala aumie, pako pahala akeshe kucha kwa ajili ya mke nyumbani, anampenda mno, kaambiwa leo usirejee mpaka ulete mivao miwili ya kanga na hivi na hivi na hivi na hivi, basi yabdhulu nafs, yuko tayari pale kuitesa nafsi yake kwa ajili ya kwamba dawa hakwendeki. Mama mtu akikutana na mwanawe atamsimanga, atamsimbulia, na yote anamwambia ni kweli. Mwanangu, laqad kana batni laka wi'aan, tumbo langu lilikuwa ni kontena yako kwa muda wa miezi 9, nimekuwa hifadhi katika tumbo langu tokea si lolote chochote mpaka ukawa unaanza kurusha visugudi kule tumboni, mimi nakuishi, mara umetia teke, na hiyo siku unaogeuka hiyo, la ilaha illa Allah. Anamkumbusha siku ulizokuwa unageuka tumboni wewe, basi tena watu wanaitana, wanakusanyana, huyu labda tazaa sasa hivi, kumbe unageuka tu mwenyewe, na starehe zako mle unacheza tu mwenyewe, huku mimi naumia. Laqad kana batni laka wi'aan, mama mtu anamwambia mwanawe siku hiyo, wewe mwanangu unanikimbia vipi? Kila siku kwanza unanipiga tena mimi, umesahau kama tumbo langu lilikuwa ni kontena yako. Wasabii, na chuchu yangu ya ziwa, laka sikaan, ilikuwa ni kinywaji chako, huwezi kuchakua kitu wakati ule, ilikuwa maziwa yangu ndio chakula chako hasa. Wahijri laka witaan, na paja langu lilikuwa ndiyo kitanda chako, unafanya utakapo kwenye paja langu wewe, mavi mikojo nafanya ni habari. Halafu kilio chako kikinihangaisha mimi, mara nichungulie kwenye shikio, isijekuwa kilio hichi shikio la muma leo hii, isijekuwa kitumbo hiki, lete kaumwe, taga kaumwe, fanya hivi, mtoto analia, anapelekwa hospitali, analia sana, halali na hivi na hivi na hivi. Wewe mtoto mtu unapokuwa mtu mzima na yule mama amerejea katika hali ya umri dhalili, unamwomba Mwenyezi Mungu akustiri naye, usikose radhi zake. Mwenyezi Mungu amuondoshe, labda apate kupumzika, hali yake sasa imekuwa hivi na hivi. Wewe unaomba aondoke, lakini yeye ulipokuwa mchanga alikuwa anafanya kufa au kupona, uhuike, uwe mtu, akupeleke skuli, akusomeshe, uwe barabara, uwe maridadi. Anapata taabu kuona watoto wengine wa majirani pale safi atakoga, yeye wake mbururu hivi, anataka yeye uwe mtu. Mambo yamegeuka sasa.
Wewe sasa una nguvu, yeye karejea nyuma, unaona da, hizi siku tena hazimaliziki hapa, naweza kupumzika tena, mambo yote yako hapo kitandani, mavi, mikojo na hivi na hivi, mambo yamegeuka. Sasa kafika wakati mama mtu anamkumbusha mwanawe, vitu vyote hivi kwako wewe unavikataa. Mtoto mtu atajibu naam, tumbo lilikuwa kontena kweli, chocho yako ilikuwa mfereji kweli nkinywa, na paja lako kweli kabisa mimi nimeliharibu kwa kila kitu. Basi mwanangu, ninakwambia je, sitaki kubwa mimi siku ya leo. Fahal laka min hasanatin taudu ilayya khairuha alyawma, unalo mwanangu jema lolote ambalo kheri yake itarejea kwangu siku ya leo? Nipe kitu kimoja tu, nataka thawabu yako mwanangu, nisaidie, mambo yangu yamekaa vibaya, mezani yangu iko 50-50, nipe pointi moja, ninakwenda peponi sasa, pointi moja. Mtoto mtu atamjibu mama yake mzazi, amwambie katika hali ngumu kama hiyo, ya ummahu, ewe mama, nasikitika sana, innani ashku mimma minhu tashkina, na mimi ninasikitikia hilo hilo unalosikitikia wewe. Mama, kama una huruma wewe nipe mie, mimi nikupe wewe mama. Kwenye ndio hii hakuna kupeana. Kwa heri. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema yauma, watakimbiana kweli. Wanakimbiana duniani hapa. Likidata tu na watu wakasikia king'ora cha honi wakati si saa za king'ora. Basi naam, mtu atasahau kama ana familia nyumbani, tasahau kabisa kama ana watoto nyumbani wanamtegemea, hajui anakimbilia wapi sasa, hapa niliko niko wapi na hivi na hivi, tupa kila kitu hapa duniani. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi, ay yauma yushghilu kullu imri'in, siku itakayomshughulisha kila mtu ma yusibuhu, lile ambalo litalompata min alahwali, katika vishindo na vitisho vya kiyama. Fayafiru, basi atamkimbia mimman yatawahamu, kila ambaye anatia tuhuma ya shaka, annahu yataallaqu bi, kwamba huyo anaokuja huyo atagandamana naye. Wayatlubu maunatahu, na bila shaka atamtaka msaada, anamkimbia. Ala ma huwa fihi, juu ya yale ambayo alionayo. Fayatawara, binadamu atajificha min akhihi, kumficha, kumkimbia ndugu yake. Bal min ummihi, bali atamkimbia mama yake, wa abihi, na baba yake, bal min zawjihi, hata mkewe, allati hiya alsaqu nnasi bihi, ambaye ndiye aliyekuwa akigandamana zaidi na yeye kuliko mtu mwingine. Wakad kana fi dunya, na alikuwa duniani mtu yabdhulu nafsa, anaitoa muhanga nafsi yake, wanafisa, na kitu kilichokuwa bora zaidi, fi difai anha, katika kumtetea na kumkinga mkewe. Bal min banihi, bali mtu atamkimbia mpaka mwanawe vile vile. Wahum, hao watoto, filzatu kabidihi, ni vipande vya ini lake. Mwenyezi Mungu hapa kataja kwa mpango wa mahusiano, kaanza kumtaja ndugu. Ndugu manake kuhusiana kwenyewe ni kidogo kidogo. Hata kwenye kurithi mtu akishakuwa na mwanawe, ndugu anakaa upande, arithi tena, na ndugu anakuwa na familia yake, na huyo familia yake anakuwa tena baadaye kwa mbalimbali hawa, ingawa ni ndugu wametoka pala pamoja, baba na mama mmoja. Halafu Mwenyezi Mungu akaingia kutaja pale nasabu ya baba, akaja mama, akaja mke, mwisho akaja kamtaja mtoto, kwa sababu mtoto ndiyo kipande cha ini la yule mtu, watakimbiana naye vile vile. Mtoto ni katika sehemu yake, manake filzatu kabidihi ni vipande vya ini lake, tegemeo lake ni yeye. Sasa mzazi anapokuwa haihoi tena taabani, chakuwa taabani, anategemea naye mtoto, na yule ambaye ana mtoto duniani huonekana ana mashaka makubwa sana, na wengine wanakuwa nao na nanga ubaa hapa duniani hawajuani. Pengine mtoto hupotoka akashika njia mbaya, hamtambui mzee wake anakula nini wala nini. Sikwambii siku hiyo tena hapa duniani watu watambuani hapa duniani. Ni bahati kuongokewa, wakati mwingine hupotokewa, akapita akasikitika tu, wanamfaa wengine, mwanawe hayupo. Tayib, waqad kana fil hayati alula, na alikuwa katika uhai wa mwanzo duniani, yuftihim, hawa watoto ndio aliyokuwa akiwalinda bimalihi wa ruhihi, kwa mali yake na roho yake, potelea mbali, lakini wanaye wale chakula.
Yeye mwenyewe potelea mbali, haidhuru, kala mara moja tu mchana basi, lakini wanawe atahakikisha kwamba asubuhi, mchana, jioni maziwa ya watoto yapatikana, hivi yapatikana. Yeye mwenyewe basi kwamba kuchoma kidogo mchana hivi basi nastahimili. Wa hum raihanatu dunya, na hawa watoto hawa wanakuwa ndio kama manukato mazuri hapa duniani ya kumburudisha. Maudhi yote ya nje akifika kwake kaanza kuwatazama tu wale wanaoanza kwenda kwenda na ile kusema sema kwao, basi ile kusema kwao na kwenda kwao husahau kila kitu cha nje kule, japo kaudhiwa akatukanwa, akiingia nyumbani kwake kuona vile vitoto vyake vilivyo, basi pumbao la kutosha kumburudisha, akawa yeye mpumbavu, anaanza kuiga sauti ya kitoto na yeye vile vile anamfuata vile anavyosema mwanawe, na yeye vile vile anakuwa mtoto mdogo, na yeye vile vile akili yake inakuwa inatekwa na wale anazungumza nao na kucheka na hivi. Wa nuru lhayati, na hao watoto wanakuwa ni nuru ya uhai, amama ainihi, mbele ya macho yake. Kwa hakika sasa imekuja wakati wanakimbiana na hawa. Wa nahu laya, na mfano wa aya kama hii, yauma yafiru lmaru min akhihi, ziko nyingi. Miongoni mwa hizo, yauma la yughni maulan an maulan shay'a, siku ambayo jamaa hatoweza kumfaa jamaa yake kwa kitu chochote. Au saala sailun biadhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba yawma takunu as-sama'u kalmuhli wa takunu al-jibalu kal'ihni wa la yas'alu hamimun hamima. Yauma takunu as-sama'u kalmuhli, siku itakapokuwa mbingu kama myayuko wa shaba, kumeharibika kote, hakuna nyota wala jua wala mwezi, moto mtupu. Watakunu aljibalu kalihni, na majabali yakawa kama sufi iliyotolewa kokwa, nyepesi majabali. Watara aljibala tahsabuha jamida, utayaona majabali kwa uoni wa macho utadhani kitu kigumu, lakini wapi, wahiya tamurru mara sahabi, yanakwenda mwendo wa mawingu ya mvua, mepesi kabisa. Watakunu aljibalu kalihni wala yasalu hamimun hamima, na hatouliza jamaa fulani kumuuliza hali jamaa mwingine. Hawa ndio wale waliotajwa yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi kadha kadha, ni hawa jamaa wenyewe. Yubasarunahum, ilhali wanaonana hivi hivi, mtu anamjua mwanangu yule na mtoto anajua mama yangu yule, na kuna wakati vikumbo wanapigana vikumbo njiani. Wa innama kana al-amru kadhalika, na kwa hakika jambo limekuwa kama hivyo, lianna likulli mri'in minhum min arrahbi, kwa sababu kila mtu yuko kwenye hofu fulani, yuko kwenye kitisho fulani. Wama yurhibu min alhauli, na kuna jambo linalomtisha la vishindo vya kiyama. Wama yakhsha min munakashati lhisabi, na kuna mambo anayoogopa katika masuala magumu ya hisabu yake, anajua kafanya nini. Kuna pahala kafikisha kaua wale aliowaua wote, ameanza kuwaona duniani usingizini, kila kitu mamacho kama huyu kampiga shoka, huyu kampiga panga, akifunga jicho amemkalia siku, hana raha, anakaa mabarazani anazungumza na watu, lakini uongo huwa mchezo. Akenda akifumba jicho, mtu anakuja aliyemuua anamkalia nani mbele ya macho yake, mendhulumu miewe, utaniona siku ya Kiyama, na chara yangu bure miewe, utaona siku ya Kiyama. Wengine katika hao waliowaua watoto wao wenyewe, filtatu wenyewe watoto wao wawachukulia mimba, alafu akawafikisha kati ya shimo la mjalcho. Duniani anawaona, sikwambii siku hiyo wale wote wanaranda mbele ya macho yake wale, hapa kaua, hapa kazini, hapa kafanya fiski hii, hapa kala riba, hapa kashirikisha, hapa kalawiti kwa watu, hapa kaacha swala, hapa kaacha funga, alimradi hisabu mbaya tu inakuja. Kwa hali kama hiyo, kwa hakika atakuwa anaogopa mtu kutokana na hisabu Mola wake sio atamhukumu vipi. Sha'nan yughnihi, imekuwa ni jambo la kumtosha yeye mwenyewe hilo. Wayasudduhu an dhawi qarabatihi, na litakuwa ni yenye kumzuilia, hana haja ya jamaa yake yoyote kumsikiliza ana shida gani. Falaisa ladaihi fadlu fikrin, mbele yake hakuna fikra yoyote iliyokuwa bora, wala quwwatu, wala hakuna nguvu yoyote ambayo nguvu Hiyo yumiddu biha ghairahu, hataweza kuinyoosha aitumie kumsaidia mwingine, hana uwezo huo. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Tuzikate kwanza hizi aya, hazikufika mwisho wake. Inshallah katika darasa iliyofuatia tutaendelea hapo tulipofika. Bado tunaishi katika aya za mwisho katika sura ya Abasa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana